Naam, mtazamaji wangu wa Robi One TV, hapa niko na champion Fadhili Majiha. Wataalam sisi tunamuita champion. Hautaki bishana wewe sasa. Ndio kashakuwa champion. Kama hutaki wewe endelea kubishana tu. Lakini jambo ni moja ambalo unaweza kufanya, subscribe, share na comment hapa hapa Robi One TV kwa ajili ya habari nyingi za michezo, siasa na burudani, lakini hata hizi za ngumi. Fadhili, ulingoni umeshuka.
Yes.
Mimi sitaki kuzungumza ya ulingoni, nataka lizungumzie hili lilotuleta hapa. Kwa mara ya kwanza historia imeandikwa na umekuwa sehemu ya historia. Mkanda wa WBC umeletwa Tanzania, lakini kwa mara ya kwanza mabondia wanapimwa afya baada ya kumaliza pambano. Ipi comment yako kwenye hili?
Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, alafu nawashukuru sana hawa Robi One Farmers pamoja na HB Sadek Boxing Promotion kwa kuweza kuwajali mabondia wao, kwa sababu mabondia washatoka ulingoni, washaumia, wengine hawajaumia, natakiwa waje wapime afya, wajue kama ni nini kuna mapungufu ili waweze kuwa sawa. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa sababu wana mchango mkubwa na pia wameweza kutuleta hospitali kama hapa. Kama mimi nacheki hapa afya, nacheki mkono, nacheki sikio nilivyopigwa kichwa na bongani. Kwa hiyo vitu vingi naangalia pamoja na afya, yani kiujumla mwili mzima yani. Kwa hiyo nacheki check hapo hapo, nasubiria majibu, mambo yanakuwa bie.
Kuna watu wanaamini kwamba mabondia mkitoka pale ulingoni hamna sababu ya kupima afya kwa sababu mnakuwa mmeshamaliza shughuli na kila kitu kimeisha. Ili wewe unaweza kuambia?
Kiukweli inakuwa sio vizuri kwa sababu hata mataifa wenzetu tunaona bondia kutoka ulingoni lazima apimwe, kwa sababu kuna maradhi mengine au kuna vitu vingine vinajitokeza kwa wakati ule, wakati mwili ushachemka huwezi kusikia maumivu na huwezi kujua wapi umeathirika, lakini ukishapimwa na madaktari unajua kuna tatizo wapi ili waweze kusolve matatizo yako.
Bana, mimi nakuona mkono wako ni umevimba, na kwa taarifa nilizonazo ulivimba mapema tu kabla pambano halijawa. Kuna watu wengine ambao hawajapata hii nafasi kwa maana tofauti na wewe ambao kupitia HB wanatamani kupata hii nafasi. Neno lako kwa mapromota na watu wengine wanaohusiana na masuala ya ngumi?
Yeah, neno kwa mapromota inatakiwa wao wajitoe ili wawe mfano wa kama hao HB Sadek, kwa sababu HB Sadek kiukweli wanapromote vizuri na anaweza kuwatoa mabondia ambao wale wamejificha ili waweze kuonekana. Kwa hiyo support inahitajika sana kwa mapromota waweze kushikana ili tuweze kufanikisha jambo.
Fadhili, wewe baada ya kupigana watu wanaamini uko strong, uko sawa kwa sababu umefanya mazoezi, hauna shida yoyote, kila kitu kiko sawa, hatuna haja ya kukupima. Ukimsikia mtu anazungumza namna hii, wewe unaweza kumwambiaje?
Kiukweli anakuwa hatutakii mema wachezaji, kwa sababu wachezaji huwa tunapata injury nyingi. Muda mwingine unaweza ukajisikia sehemu ndogo tu inauma, focus alau kutokana na physical training unayofanya, kumbe umepigwa afu umeathirika kiundani. Kwa hiyo lazima kwanza vipimo ni vitu vya muhimu sana yani. Kwa hiyo nawashukuru sana ambao wadhamini wamejitokeza kuja kutuletea hapa hospitali na kuweza kupima ili tujue afya yetu, kama kuna mapungufu tujue tunafanyaje. Lakini tutasubiria majibu hapa, majibu yatavotoka, kama tutakapo na injury sehemu nyingine basi tuweze kupata tiba ili tuwe sawa zaidi.
Neno lako na wito wako kwa wadau wa ngumi?
Wadau wa ngumi wakae mkao wa kula, kuna mazuri mengi yanakuja mbele yangu.
Ndia Stumai atanipa AKA yake mpya baada ya pambano. Stumai, vipi?
Safi, mambo.
Fresh, pambano limetamatika, tuna AKA yoyote?
AKA imeshatoka mbona tangia mwanzo alivyopiga nyingine tu.
Inaitwaje?
Unaweza ukaita Singa, Singa unaifahamu? Singa butterfly ni cherehani. Kwa sababu mimi ngumi zangu napiga ni kama ninashona hivi. Si unajua kazi yangu nyingine baada ya ngumi ni kushona.
Kwa hiyo unawashona wenzako.
Kabisa.
Bana, pambano litamatika. Sitaki tuzungumze kwenye pambano kwa sababu tuliyazungumza pale baada ya pambano. Nachotaka kujua ni tumepima afya leo. Ni kwa mara ya kwanza imetokea hivi. Kwanza una nini cha kuzungumza kwenye?
Bwana, yani sina cha kuzungumza zaidi ya kushukuru. Kwanza nipende kuwashukuru Robi One Farmers wakishirikiana na HB SAD kwa sababu hii ni bahati pekee ambayo tangia nimeingia kwenye ngumi baada ya miaka 5 ndo nakuja kuiona sasa, baada yenu unamaliza pambano na kuja kucheki afya. Hii ni bahati ambayo sikuwahi kukaa kutegemea kwa sababu Uwaga namaliza pambano nakutana kaa nyumbani nakuta mwili wote yani umepigwa, yani kama mtu kachukua labda mwichi unaujua sijui, mtu kakubonda bonda, unashindwa kutokana na umaskini wetu, unashindwa kwenda kucheki afya, unachukua panado, unameza, unasema kesho nitakaa sawa, lakini kumbe unakuwa na matatizo ndani kwa ndani. Lakini kupitia Robi One Pharmacy wakishirikiana na HB Sadek wamehamasisha, yani hii iwe mwendelezo. Nadhani mapromota wengine wataona hii ndio inavyotakiwa enzi yetu, maana tushazoea ni nje tu. So hata nilipata bahati pia South Africa baada ya kucheza mechi nikapimwa, lakini hii leo nimepima huku kwetu Tanzania. Bwana, napenda sana kuwashukuru Robi One, hii ni bahati ambayo ya pekee kabisa wakishirikiana na HB Sadek. Nimecheki afya ili kwa kujiandaa na pambano lingine, kwa sababu tayari nishafanya check up na nimeambiwa mwili uko sawa.
Haujapondwa pondwa.
Sasa hivi niko fit.
Mwindi ya kutoa kukuponda ponda.
Wapi, mwili uko fit kabisa, hata ukiniamsha kesho napigana.
Kwa tukileta pambano jingine hapa fresh.
Kwa sababu mwili nishacheki afya hapa, nadhani dokta pia akashatoa majibu, kwa hiyo niko fiti kwenye pambano lingine lijalo.
Mimi niko hapa nimesimama. Nipige simu kwa bosi Baraka aandae tena kesho kutwa.
Sijui simu yangu ipo hapa.
Tunapumzika kesho tu, kesho kutwa fresh.
Yaani tumetoka Mwanza tumepumzika sijui siku 10 sijui siku ngapi, ujue tumeingia tena. Kwa hiyo kwa kuwa tunapimwa afya mara kwa mara, yani hii ni nzuri kwa sababu unajijua. Kwa sababu sio mwingine unapigwa damu imevilia labda kwenye ubongo, labda kwenye mbavu, unajua. Tunakosa bahati ya kupima mabondia, ila ni nafasi ambayo ni nzuri sana. Ushamaliza pambano inabidi ucheki mwili. Maana wenzetu tushaambiwa kila mwezi tufanye check up, lakini ndo tunaogopa. Unaweza ukaenda kule ukaambiwa una ukimwi, una UTI 400, unaogopa. Lakini kupitia HB na Robi One sasa hivi tutapata, tutaambiwa tu bwana wewe kichwa kimevimba, jicho limekaa pembeni, inatakiwa usipigane. Lakini mimi leo nimepima, nashukuru Mungu niko fit. Yoyote anayekuja mbele yangu nitamtoa roho saa hizi.
Ya bana, umemaliza pambano, umekuja kupimwa afya, afya iko salama. Kwa hiki kilichotokea kinaendelea kukupa hamasa namna gani, ama kutamani kuendelea kufanya kazi na HB Sadek kwa namna gani?
Yaani namna yake siwezi hata nikaisimulia kwa jinsi ninavyojisikia furaha, kwa sababu sijawahi. Yaani nimepata furaha kiasi kwamba hata siwezi nikaizungumzia furaha yake. Yaani nawapongeza sana na Mwenyezi Mungu aendelee kuwaweka tena na tena akishirikiana na Robi One Pharmacy, kwa sababu haijawahi kutokea hii Tanzania. Kwa hiyo niwape maua yao kabisa. Big up sana HB Sadek.
Unajisikiaje kuwa sehemu ya historia hii? Kwa sababu kila sehemu kuna mwanzilishi wake wa historia. Wewe kuwa sehemu ya historia hii kama bondia wa kwanza wa kike, unakuja kupimwa afya baada ya pambano kutamatika, unajisikiaje kuwa sehemu ya hii historia?
Bwana, niko happy sana kwa sababu nimefurahi kujua ni kitu gani labda kingekuwa kwenye mwili wangu labda kinanisumbua, lakini leo nimepimwa mwili wangu uko safi kabisa. Kwa hiyo nimefurahi. Kwa hiyo hata muda wote nikiambiwa kuna pambano naweza nikacheza.
Bana, Stumai anasema yuko fit, yuko sawa, na ukimwamsha hata sasa hivi ukamwambia tunatakiwa kwenda kupigana, anasema yuko fresh. Mimi mwenyewe niko fresh tu, kama vipi tulianzisha hapa.
Fresh tu wewe.
Uko sawa?
Yaani fresh tu, dokta sikashatoa majibu.
Wewe uko sawa? Dokta amempa majibu, amesema yuko fresh na yeye anajihakikishia yuko fresh. Nikwambie tu, ili uendelee kuwa fresh ni unatakiwa kujali afya yako, na afya yako unaijali vipi? Ni kupata ushauri wa kitabibu. Kwa maana tembelea Robi One Pharmacy pale mtaa Nyamwezi na Kipata Kariakoo, lakini Robi One Pharmacy iliyoko mtaa wa Msimbazi opposite na Sheria Big Bone, na ile iliyoko kituo kipya Gongo la Mboto. Huko unaweza kupata ushauri wa kitabibu na dawa mbalimbali za maradhi mbalimbali yanayokusibu unaweza ukazipata huko. Mimi nikwambie tu ambacho unatakiwa kufanya sasa hivi ni kusubscribe, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata kila tunachokuwa tumekuwekea hapa. Interview safi kabisa, bora kabisa kama hizi za Stumai, uwe wa kwanza kabisa kuzipata. Mimi ni Abu Ramadhani, nyuma ya kamera ni mwanangu.